Milioni 1. Akafungua sehemu ya kuuzia chipsi. Chipsi zile zikawa zinauzika na watu wengi wakikimbilia pale kupata chakula kile ambacho kilikuwa kinawavutia walio wengi. Baadhi ya watu wakaona choyo kutokana na ile kazi anayofanya, wakatengeneza njama za kupoteza maisha yake na wakafanikiwa. Na hatimaye mchungaji yule akaomba msaada ili waende kumstiri mtu yule Shinyanga, huko kwao Kahama, kitu kama hicho, Shinyanga. Kwa hiyo hili ni jambo linaonesha kuna baadhi ya watu huenda wenye kufanya kazi kama mimi hawaifanyi kazi yao kwa ufanisi. Wanachoangaikia sasa ni kutafuta namna gani wanaweza wakahatarisha au wakaharibu wanachokifanya T.R.Msigwa kwa sababu tu hawajafikia katika lengo ambalo wao wanakusudia. Nikwambie ndugu yangu Mwafrika mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, au asiyokuwa Mtanzania, njia pekee na nzuri zaidi ni kujifunza na kuchukua hatua na kujikagua baada ya kujitambua. Unapojitambua maana yake utafanya nafasi ya kujikagua, kujua ni wapi unakosea, nini ufanye ili ufikie katika lengo ambalo watu wengi watanufaika nalo, na wewe utaendelea vizuri katika kile ambacho unakifanya katika safari yako ya maisha. Ni vyema zaidi tukajua tulipotoka, hapa tulipo na mbele zaidi katika safari ya maisha yetu. Kuishi bila mistari miwili tumeweza. Upende tumeweza, usipende tumeweza. Kwa hiyo kazi tuliobaki nayo sasa ni kujipanga vyema, kuona namna gani Mtanzania anapata taarifa bora zaidi, namna gani asiyekuwa Mtanzania anafikiwa na ujumbe. Ndiyo maana tunatumia mitandao ya kijamii kuhakikisha tulichokijua wanakifahamu watu wengine na wananufaika nacho. Ndio maana tunatembea, tunachukua mawazo ya watu wa Kigoma, tunachukua mawazo ya watu wa Shinyanga, tunachukua mawazo ya watu wa sehemu tofauti. Tunaangalia wapi wamekosea, nini tufanye tufikie katika lengo tunalokusudia. Kuna dawa ya malaria, kuna Watanzania wanakufa na malaria. Kuna dawa za ugonjwa wa moyo, kuna Watanzania wanakufa na ugonjwa wa moyo. Kuna TB, kuna Watanzania wanakufa na TB. Lakini tuna kila sababu ya kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha wanaopata changamoto zinaondoka na wanafurahia maisha yao na kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Kesho ni siku nyingine, tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutapata nafasi angalau dakika 10 au 30 kuzungumza na dunia, kuieleza tunachokusudia kufanya ni kitu gani. Lakini kubwa zaidi, ningependa uzingatie matumizi sahihi ya dawa. Nimemuuliza dada mmoja leo wakati nampima, namuuliza, unapotumia kitu tofauti na maelekezo, ukipata majibu tofauti, nini cha kufanya? Akasema unaweza ukapata majibu ambayo sio unayotarajia. Kwa nini sasa usitumii kwa